Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kikosi cha Simba Sports Club ama wekundu wa Msimbazi baada ya kutoa dozi nono nchini Nigeria, sasa kikosi hiko kipo njiani kurejea Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Plateau United. Ifahamike tulishuhudia siku ya jana kikosi cha wekundu wa Msimbazi kilikuwa katika dimba la New Jos nchini Nigeria wakicheza na Plateau United katika mchezo wa awali wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na kikosi hiko kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ambapo goli hilo liliweza kupatikana dakika 53 kupitia kwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, moja kati ya viungo ambao huaga wanaonekana pale katika matukio muhimu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni hivi, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kipo njiani tayari kurejea katika nchi ya Tanzania na kinatarajia kufika Tanzania siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2020, yaani siku ya Jumanne majira ya saa 10 katika viunga ama viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale airport. Na tunaona kikosi hiko, wadau wengi na mashabiki wa Simba wanatarajia kukipokea ama kukilake kutokana na mchezo safi walioweza kuonyesha na kupambana wakiwa ugenini. Ifahamike siku ya jana tulishuhudia moja kati ya mbinu safi ambazo mwalimu Steven Vandenbroeck aliweza kuzitumia ni madhaifu ya wapinzani wao, yani Plateau United, kwa sababu tulishuhudia katika kipindi cha kwanza aliweza kuwachezesha viungo wawili, yani Nyoni na Mkude. Kwa upande mwingine, kipindi timu ikiwa inashambuliwa, basi Nyoni alikuwa akirudi nyuma na kufanya kuwa mabeki watano, yani Pascal Wawa, Josh Onyango, bila kumsahau Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabana. Ukiangalia safu hiyo siku ya jana ilikuwa safu nzuri sana ya ulinzi, bila kumsahau Aishi Manula alikuwa safi golini, na siku ya jana tulimshuhudia aliweza kuwa na kiwango safi. Lakini kwa upande mwingine tukaona Mkude siku ya jana alikuwa katika ubora wake, kwa sababu alikuwa anachafua kama anavyochafuaga pale katikati. Nadhani mnamjua Mkude akiwa katika form huaga anakuwaje. Lakini kwa upande mwingine tumeona mwalimu ameweza kumtumia Hassan Dilunga kwa sababu Hassan Dilunga ni mpambanaji na anakaba. Kwa hiyo huenda mwalimu aliona aweke watu wa kazi kazi, kwa sababu ukimwangalia Dilunga anakaba, Mkude anakaba, Nyoni anakaba. Lakini kwa upande wa Chama, Miquissone naye anakaba, lakini kwa upande wa Chama na Boko wao kazi yao ni kupachika mabao na kustiki wakabi kivile. Kwa hiyo huenda mbinu hizi za mwalimu alizoziona zimemsaidia, na ndiyo tunaona mwalimu wa kwanza wa Simba ambaye anafanya vizuri katika mechi za ugenini, kwa sababu tulishashuhudia Simba katika ligi ya mabingwa zilizopita alikuwa akienda ugenini, basi alikuwa anakula goli 5, goli ngapi. Kwa sasa tumeona wameweza kujitahidi mpaka kupata ushindi, basi huenda mbinu za Steven Vandenbroeck basi zinafanya kazi, na tunamuona ni moja kati ya walimu ambao kwa sasa kutokana na changamoto za kikosi chake kutokuwepo na Chama, tuliona aliweza kupitia changamoto za hapa na pale na kusemwa sana. Sasa amekuja na mbinu mbadala ya kuwa kocha ambaye tishio katika mechi za kimataifa. Huyo si mwingine ni Steven Vandenbroeck ambaye kwa upande wake siku ya jana aliweza kufunguka na kusema kwamba mchezo wa Simba na Plateau United bado haujaisha, kazi bado haijamalizika kwa sababu wapinzani wao ni wazuri, huenda lolote likatokea Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa ni kurudi mapema na kuanza kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao mchezo huo utapigika siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Simba kama wakifanikiwa kupita, basi huenda wakakutana na Constantine ama Platinum, ambapo mpaka sasa hivi Platinum nao mchezo wao wa kwanza wameweza kushinda goli 2-1 wakiwa ugenini, na wao watakuwa nyumbani. Kwa hiyo Simba atakutana na mmoja wapo, kisha baada ya hapo tutaona Simba wataweza kuqualify hatua ya makundi kama walivyofanya mwaka 2018 19. Na sasa madhamirio ama tunaona Simba kwa sasa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa kweli katika mashindano hayo ya kimataifa, na wanataka kuwa tishio na kuwa moja kati ya timu ambazo zitaleta mafanikio Tanzania, kwa sababu utaifa kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo tujitolee kuishabikia Simba, tusiangalie ni Usimba, Uyanga, Uazamu nini, tuishabikie Simba kwa ajili ya kupata burudani safi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu Simba akifika mbali ndivyo tunavyopata nafasi ya kuingiza timu nyingi katika mashindano hayo, na tukaweza tukashuhudia timu nyingi kama timu nne hivi zikiwa zinafanya vizuri katika mashindano hayo kama walivyofanya katika msimu wa 2018 19 ambapo Simba waliweza kufika hadi hatua ya robo finali na kuisaidia nchi ya Tanzania kuingiza timu nne katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sasa tunaona Simba na Namungo ndio wanawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Taifa kwa ngazi za vilabu, ambapo Namungo wao wapo kombe la shirikisho, lakini kwa Simba wao wapo kombe lile la mabingwa Afrika. Lakini story ambayo tumekuletea ni ujio wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tunaona watu wengi wanakisubiria kikosi hiko kukipokea kwa sababu tunaona kimefanya kazi ile waliotumwa na mashabiki. Tudondoshee maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Kwa upande wako unaongelea vipi mchezo wa jana? Ni nani anastahili kupewa sifa? Ni Miquissone, ni Chama, ni Mkude ama ni Manula? Tuambie. Bye bye.